Mpaka sasa idadi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipendekezwa na wanachama, mashabiki pamoja na uongozi wa Young African ni wachezaji watatu, ambapo wameonekana kuwa katika mechi nyingi wakiweza kupewa nafasi, ila wameshindwa kuonyesha na wameshindwa kushawishi mashabiki, wanachama pamoja pia na uongozi wa klabu ya Yanga. Mchezaji wa kwanza ni Nickson Kibabage ambaye kwa yeye nafasi yake baada ya Chadrack Isaka Boka kuweza kuwa kwenye majeruhi alipata nafasi kubwa ya kudhirisha na kucheza na kuonyesha kwamba alikuwa na uwezo mzuri wa kuweza kukava nafasi hiyo, lakini imekuwa ndivyo sivyo na imekuwa ni tofauti kabisa na kile kiwango ambacho mashabiki walikuwa wanatarajia kuweza kuona kwenye kasi kubwa zaidi na kufanya finishing nzuri. Na mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki Master Key kutokea Burkina Faso, ambaye pia na yeye mashabiki wengi sana walikuwa wanaamini huenda angewashawishi zaidi baada ya kupata nafasi zaidi ya Clatous Chota Chama, ambapo sasa hivi mwamba ameonekana kuwa akipendwa zaidi na akifanya makubwa Clatous Chota Chama zaidi ya Stephane Aziz Ki Master Key. Ila mchezaji mwingine pia ni Duke Abuya, huyu ni Harambee Kenyan Stars ambaye pia na yeye yupo kwenye wakati mgumu zaidi baada ya kuweza kupewa nafasi, huku Khalid Aucho alivyokuwa katika changamoto ya kuwa kwenye ugomvi na klabu ya Yanga baada ya kutokulipa pesa zake, manake ikawa ni nafasi na yeye kuweza kuonyesha kile alichonacho, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Mashabiki wengi na wadau wengi wameweza kuona kabisa Kibabage, Stephane Aziz Ki, Duke Abuya wanastahili kuondoka kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia ukiwa kama mpenzi msikilizaji wa channel ya Hatuboy Media, je, una komenti gani au una ushauri gani dhidi ya wachezaji hawa watatu ambao ni Nickson Kibabage, Stephane Aziz Ki pamoja pia na Duke Abuya?